Yes, wakati mapema asubuhi ya leo Young African ikijiandaa na mazoezi ya mchezo wake dhidi ya Augsburg, Engineer Hersi ameshiriki na wachezaji wake mazoezi hayo na akiwa anawafundisha namna ya kubetua mipira wanapokuwa kwenye mechi bwana, na tazama video hii akielekeza.
Bana, nataka niwafundishe wanangu jinsi ya kufyatua, kubetua mipira.
Naam, kama unaweza kutazama video hii hapo, ndivyo Engineer Hersi bwana akiwaelekeza wachezaji namna ya kubetua mipira bwana, ikiwa ni staili tofauti tofauti za uinuaji wa mipira hiyo. Kama unavyotazama hapo bwana, engineer pia ni fundi mzuri tu wa kuchezea mipira. Kumbe unatazama hapo namna anavyopewa pasi na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini anaweza kupokea na kuinua. Sasa kuna baadhi ya wachezaji wakaanza pia kurudia kama alivyokuwa akifanya Engineer Hersi bwana. So endelea kuitazama video hii, lakini pia usiache kuweka komenti yako hapo chini. Unaona ni mchezaji gani bwana ambaye amefanya vizuri kama walivyoelekezwa na Engineer Hersi. Na pia ningependa kupata maoni yako wa uwezo wa Engineer Hersi katika mazoezi hayo unazotazama kwenye video hiyo hapo bwana. Je, unampa asilimia ngapi na unaona ni kiasi gani anavyoweza kunyanyua mpira? Lakini hao ni wachezaji wa klabu hiyo. Huyo ni Baka bwana, akiwa anaonyesha pia ni kwa namna gani ameelewa namna ya kubetua mpira kama alivyofundishwa au kuelekezwa na rais wao wa Yanga, huyu ni Engineer Hersi. Lakini pia tukiachilia mbali Engineer Hersi na wachezaji wake wakiwa wanapata burudani kidogo, lakini haya ni mazoezi ya mwisho kabisa bwana kuelekea mechi ya leo ya Young African dhidi ya klabu ya Augsburg kutokea na Ujerumani, ikiwa inashiriki katika ligi ya Bundesliga bwana. Siku ya leo kutakuwa kuna mechi hiyo ambapo itakwenda kuchezwa majira ya saa za Afrika Mashariki ni saa 10 jioni bwana. So endelea kufuatilia chaneli hii kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha haupitwi na taarifa zote zitakazokuwa zinaendelea kutoka huko SA zikiwahusu Yanga na mechi yao ya leo. Nitakwenda kusogezea updates zote kuhusiana na mechi hii. Na pia hawa ni wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi kabisa ya mwisho. Tunafahamu pia ukiachilia mbali na mechi, ila ni wako kwenye pre-season kuhakikisha wanafanya maandalizi mazuri kuelekea msimu mpya ambao unategemewa kuanza mwezi wa 8 bwana. Na tunafahamu kwa sasa Yanga imekuwa ni timu bora na inazidi kuhakikisha na kuongeza wachezaji wapya ili kufikia malengo zaidi ya hayo waliopo kwa sasa. Endelea kusalia kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha na kuwa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.